Jokofu la nyumbani latumika kuhifadhi dawa hospitalini. Hii habari ipo ukurasa wake wa 3. Hii ni taarifa ambayo inatokea Mbeya.
Okay.
Aha.
Zahanati ya kijiji cha Itumba wilaya ya Chunya mkoani Mbeya haina jokofu maalum la kuhifadhia dawa zinazotumika kutibu binadamu.
Nani alijitolea kupeleka hilo jokofu la nyumbani?
Tumpe maua yake kwa kweli.
Yes.
Sasa kuto kuwepo jokofu lile la kitaalamu imelazimika kutumika jokofu la nyumbani, na hii imekuwa ni mbadala wa jokofu lile la kitaalamu baada ya kukosekana.
Nini mkoani Mbeya?
Kwanza mkoani Mbeya. Kwanza mimi niungane na nyinyi wenzangu katika kupongeza juhudi zilizofanywa na huyu aliyejiongeza. Hapo tuko pamoja jamani.
Kabisa.
Ehe.
Tumpe maua yake.
Tumpe maua yake.
Ndio.
Pili, tujue sababu, labda wana kila namna ya kuweza kutueleza sababu za kukosekana jokofu hilo la kitaalamu. Halafu tatu na mwisho kabisa, jamani muwe serious basi na maisha ya watu.
Aha.
Ni nani aliwaambia jokofu la kawaida linaweza likawa lina utendaji kazi sawa kama lilivyo jokofu la kitaalamu katika kuhifadhi dawa?
Kwani kuna utofauti?
Na ndio maana kwenye hospitali mbalimbali hakuna majokofu hayo ya nyumbani. Ndio kwanza tunaona Mbeya yapo ya kitaalamu kabisa.
Wanaweka wanaweka mafriza au?
Kwa ajili ya kuweka dawa, kuhifadhi dawa.
Kuhifadhi dawa yapo ya kitaalamu
Sasa kama halipo tufanyaje? Jokofu la nyumbani lenyewe linakuwa na kisehemu kile cha kufreeze, yani kile kifreezer kabisa.
kabisa.
Ehe, kwa hiyo sasa patafaa tu kwa matumizi ya muda huo kama ndicho hicho ambacho mnakisemea. Kwa hiyo kama hakuna, kuliko kutokuwepo na jokofu wakati ni muhimu kuwepo kwa jokofu hapo hospitali, hilo hilo la nyumbani litumike.
Nani alaumiwe hapa?
Unajua moja kwa moja kulaumiwa ni nani. Alafu pia kwenye kile ambacho Mkenda alikuwa amezungumza, mkitia jitihada zenu serikali itawasapoti.
Na ni kweli.
Kwa hiyo hapa tuna jokofu la nyumbani ambalo tunalitumia hospitali ambalo halifai kutumika, ili ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Ndio.